Haya, mje vipenzi vyangu, huba zangu, ruhi zangu, habiti zangu, mje kumekucha, umbea ni afya jamani, eh? Mje mchangamshe akili, mchangamshe ubongo, umbea ni afya jamani, vipenzi vyangu, eh? Haya jamani, nimemleta kwenu Bi Shilole, Shishi, Shishi baby, Dada bonge bonge, dada tinginya, dada mnene huyu, dada ana nyama mashallah, dada mwenye nyama nyama zake. Dada amenenepa kwa kasi, kwa spidi ya 4G huyu. Alikuwaga na kamwili chake fulani kazuri, kalikuwa kanampendeza mashallah, lakini dada hela zilivyoanza kuzidi tu, zilivyoanza kuchanganya, dada akajikuta ananenepa. Unajua bwana, nikwambie kitu. Unajua pesa huwa inaita vitu vingi sana na inaleta vitu vingi. Mtu anapoishika pesa, kila mtu ana namna yake ya muongezeko wa vitu au muito wa vitu, inategemea na yeye mwenyewe na jinsi alivyo. Kuna mwingine akipata pesa, starehe zinakuwa nyingi, zinazidi sana, anakuwa mtu wa starehe sana, yani umwambii kitu. Yani akitoka asubuhi yuko na tagi ubavu, washikaji zake chawa kama nane wanamfuata nyuma, anaenda zake anakunywa, anarudi zake. Akitoka hivyo umwambii kitu, akirudi asubuhi kalala, anaamka anaenda kazini asubuhi, jioni kama kawaida, chawa wako nyuma wanamfuata chawa kama wote, anaenda zake anapiga mishemishe zake hivyo, yani ni pesa. Kwa kila mtu mwingine sasa akipata pesa anakuwa anapenda, yani kuna anapenda, kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anananilu mwenyewe anapenda kuvifanya. Unamkuta mwingine ni mtu wa kutembea, anakuwa anatembea sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, anaenda kuburudisha tu moyo wake ili mradi raha. Kwa kila pesa, kila mtu kuna namna inavyofanyia inavyomjia. Sasa dada Shishi jamani, pesa imemjia dada yangu, ni anapenda kula vizuri, hataki shida. Yani starehe yake ni hiyo, anakula vizuri. Yeye sio mnywaji pombe kupindukia, sio mtu wa starehe kupindukia, sio mtu wa wanaume kupindukia, ila anapenda kula vizuri Dashishi, kwa msichokijua. Yaani anapenda kula vizuri, mwambie kitu kwenye kipengele cha kula. Kwa sasa pesa yake kila anavyozidi kuikamata pesa na anavyozidi kula vizuri, basi mwili nao unakuja, unanenepa. Kwa hiyo kajikuta kanenepa, mashallah, mwili umezidi, umekuwa mkubwa, mwili umekuwa mkubwa kama kitanki cha lita 5,000, yani ni mnene mashallah, na nyama zake ana nyama nyama. Sijui mnanielewa. Lakini wengine mnakuwa mnazishika pesa, tunawaona mpo hamnenepi. Usiulize yule naye ana pesa, kwa nini anenepi? Kila mtu na pesa jinsi inavyomchukua. Kwa huyu mwenyewe pesa ndio imemchukua hivyo. Kama hapo mwenyewe mnamuona yuko zake China ana enjoy, anakula mishikaki. Dadangu una moyo hapo, hujui hiyo mishikaki ya kenge, hujui mishikaki ya nyoka, hujui mishikaki ya mbwa, hujui, wewe unakula tu. Japo ndio watasema kwamba hii ni labda bifu, hii ni nyama fulani, hii ni nyama fulani, lakini kwa mimi ninavyoogopa na uoga wangu huu na sehemu yenyewe nishasikia China, na China walivyokuwa wachagui nyama hadi chura wanakula, mtu unakuwa na kale kauoga fulani. Aka mwenzangu, lakini dadangu mwenyewe aka anajilimbwasa hapo, anakula kwa raha zake pambe tu, ana moyo wake mpana mkubwa. Basi bwana, na moyo wake mwenyewe mpana mkubwa, mi siwezi namna hiyo. Sehemu yenyewe China, mi bwana wa China tatizo wanakula ovyo, yani wanakula kula ovyo, kila mnyama, mbwa, kenge, sijui nini, yani wanakula ovyo. Ndio maana mimi nakuwa naogopa, yani hapana kwa kweli. Naona nikienda huko nitachagua vyakula, nitakula mboga za majani mpaka narudi. Nitakula kitu ambacho nakiona hiki kinaeleweka, hizi ni tambi, haya ni mayai. Na mayai yenyewe pia nitachunguza, wakawi kukuwekea mayai ya kenge, mayai ya chura, sijui mayai ya nini, vya kufia, vya kurudi huko mwenzangu utumbo umegeuka. Nishazoea vyakula vangu huku kwetu Swahilini kwetu, vitembele kidogo, vidagaa, viugali, unakula nini mwenyewe, ubobwa na maharage, una nazi, umekolea hatari pambe. Naenda huko naenda kula mayai ya kenge, mayai ya mbwa, narudi huku vijeo, nirudi huku nifike huku utumbo wangu umepinduka. Kastaki mambo ya kwenda India kufanywa naniliwa. Basi bwana, Dashishi juzi aliposti, kuna naniliwa aliposti. Kwa hiyo alisema kwamba yeye ndo mwanamke mwenye pesa kwa Tanzania nzima, yeye ndo mwanamke tajiri, alafu wengine namba 1 anashikilia yeye, 2 anashikilia yeye, 3 anashikilia yeye, alafu wengine wanafuata nyuma. Si mnanielewa? Naona raha. Kwa hiyo akasema yeye ndo mwanamke tajiri kwa hapa wapi? Kwa hapa Bongo. Yaani ni ana pesa, yani ana pesa, yeye ni tajiri. Unaelewa maana ya tajiri we tajiri, yani tajiri amepoa, tajiri hana baya, tajiri hanuniwi, Tajiri anuniwi akasirikiwi, tajiri hana baya, tajiri amepoa, ndo huyu. Basi bwana, sasa mashabiki wakazuka wakasemaje, Shishi wewe kwa utajiri gani uliokuwa nao wewe? Utajiri upi ambao uliokuwa nao wewe mpaka ukaseme hapa Bongo wewe ni tajiri?
Ukaseme hapa Bongo wewe ni tajiri kuliko wote. Dada, huna utajiri wowote. Tunachokijua dadangu wewe kweli hatukatai, ni mpambanaji sana. Unapambana sana, unatafuta pesa sana. Ni mpambanaji vibaya sana na unajua kupambana na unatafuta pesa. Tena unatafuta pesa kwa spidi, unatafuta jasho lako halali. Na ndio maana mwanaume akusumbui, mwanaume akuchezei. Mwanaume akiwa haeleweki anaondoka yeye, wewe unaendelea na maisha yako, unapambana. Ni mtu kwanza na moyo wako. Dashishi bwana ni mtu na moyo wako, huna shida. Lakini sasa hapa Bongo wapo wanawake matajiri tunawajua na hawasemi na wanamiliki pesa nyingi. Hawana kujitangaza, hawana kuongea ongea ovyo, hawana nini. Upo. Yani hivyo. Wewe tu kama unasema wewe ni tajiri katika Bongo nzima, wewe ni tajiri peke yako hapa, mwanamke tajiri, unaongea tu kujifurahisha nafsi yako, kujikosha. Maana mtu lazima ujipe maneno ya kijasiri, ujifurahishe na ujikoshe. Lakini kuna watu wana pesa mbaya sana dada. Kuna watu wana pesa tunawaona. Yaani ni wana pesa mpaka wewe unaogopa, unasema hii kweli, huyu kweli mtu ana pesa. Mtu ana pesa mpaka ana pesa tena, wewe uogopi? Mtu anamiliki vitu vya hatari na hawajitangazi, hawajinadi, wako kimya. Lakini sasa wenzangu na mie kina Ashura na niliu jamani, kivuruge jamani, tukishapataga. Kwanza ukishapata unataka watu wote wajue kama umepata. Hasa sisi huku Uswahilini ndo kabisa. Umebadilisha simu unataka watu mtaa mzima wajue umebadilisha simu wewe. Wewe umenunua dela jipya utajipitisha mchana wewe mtaani, unaenda unarudi, huna cha maana unachokifuata gengeni wala dukani, lakini unaenda mama unarudi, ili mradi watu wakuone wewe umevaa dela jipya. Wewe umevaa kiatu kipya mama, hatupumui. Kila ukikaa unajifanya, yani hivi viatu naona kama vile vinanibana, kumbe unataka uone watu chini kama umevaa kiatu kipya. Yani wewe utajionyesha wewe kwamba una simu mpya, kwamba umevaa nguo mpya, kwamba leo ukila vizuri. Yani wanawake wa Uswahilini hamjawajua tu, wakila vizuri tu wanataka wajionyeshe kwamba wamekula vizuri. Mtu akila dagaa anakulia ndani kwake, siku akipika nyama anaitoa ukumbini kibarazani, anakaa anakula ugali. Wewe uogopi? Hao ndo wanawake wa Uswahilini. Yaani mtu siku kapika nyama basi anataka ajue watu wote leo nimepika nyama, ataitoa atakuja kulia barazani watu wote muone. Siku akila dagaa kila bamia kimya analia ndani kwake, anatoka na kikombe chake cha maji anashushia vipi? Ah, nishakula. Lakini akipika pilau mama anataka aitangaze, atoke aliye nje, atakuwa atatoka na stiki anachokonoa meno, ukimuuliza kidogo, hujamuuliza anaanza kujisemesha, leo nimekula pilau ina mafuta hiyo, watu wajue kakala pilau ina mafuta.